Lenu la leo la kuona mna haja ya kumshukuru Mungu mpaka hapa mlipofika, hizo ndio baraka zenyewe. Jipigieni makofi. Anayekumbuka kushukuru maana yake anaomba tena, anaomba tena. Sisi ni vijana. Kwenye hatua hii ya ujana kuna changamoto nyingi sana. Ninaomba muishi kwa maadili ya Kitanzania na kwa mila na desturi zetu za Kitanzania. Niseme mlio wengi hapa ni Wabena, basi niseme kwa mila na desturi za sisi Wabena, wawe si Wapangwa, Wakindo, lakini kitu cha msingi ni kwamba tuishi katika mila na desturi za Kitanzania. Sasa hivi kuna changamoto nyingi sana kutokana na ulimwengu huu ulivyobadilika. Kuna magonjwa, kuna mifumo ambayo inaanzishwa ambayo haina tija na ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ndivyo ilivyo kwa sababu ya utandawazi. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi. Kwa mimi niwaase sana vijana muweze kuishi katika maadili ya Kitanzania na kwa kuzingatia kanisa letu la Katoliki. Pamoja na hayo, lazima tuheshimu madhehebu mengine na dini zingine. Sisi tutabaki katika imani ya Ukatoliki, lakini lazima tuheshimu na wenzetu ambao ni wa dini tofauti na madhehebu mengine tofauti. Lazima tulinde na tuheshimu dhana nzima na maudhui mazima ya Ukatoliki. Niombe sana kusema wewe lazima utembee kifua mbele kwamba mimi ni mwana Katoliki, na popote unapokuwa usiogope, usione haya. Nimeona katika maeneo mengine unafikia mahala kuanza kwenda katika mifumo ambayo sio ya Katoliki. Kama umepewa nafasi ya kuanzisha sala mahali popote, anzisha sala katika maana wewe ni mwana Katoliki. Tumeelewana jamani? Mkatoliki yoyote yule katika kuanzisha sala yote anaanza kwa ishara ya nini? Lakini unakuta tena wengine wakifika kule wanaiga tena mambo ambayo sio ya Kikatoliki. Anaanza, Mungu Baba, tunaomba tusaidie kwa kazi hii ya leo, tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Hakuna ishara ya msalaba mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo sisi Katoliki ni kanisa mama. Kwa hiyo tujiamini ili tuhakikishe kwamba tunalienzi na kulifanya kanisa letu liwe endelevu. Sasa katika maana hapo, maana yake nitakuwa tujiimarishe katika maana ya kimwili na kiroho. Kiroho ndo haya mambo ya uinjilishaji, utume, kuishi kiukatoliki, kuishi kiutakatifu ndio mfumo ambao unatakiwa sasa tuishi ili tuweze kufanikiwa vizuri, hata lengo la kufanya kwa yetu iweze kudumu. Lakini tunaposema kimwili, tukumbuke kwamba unatakiwa tuanze kujiandaa kiuchumi. Tuanze kujiandaa kiuchumi. Kama sasa nimefurahi kusikia kwamba kwaya ya Mtakatifu Kizito mmepanda miti eka 3. Hebu naomba mjipigie makofi na St. Mathias mwapigie makofi. Hii ndio hatua. Hata kanisa lazima liende kiuchumi. Hatuwezi kusema kwa sababu ni kanisa utabaki unaomba ili uweze kushushiwa fedha hata siku moja. Hilo haliwezekani. Lazima tuseme sala na kazi, sala na kazi. Sasa tunaposema kazi, maana yake tunazungumzia uchumi wa kijumuiya kama kwaya, kama kanisa, lakini wakati huo tuanze kujenga misingi sahihi ya kiuchumi kwa ajili ya maandalizi ya sisi wenyewe. Sisi tulivyo hapa ndio wazazi watarajiwa. Wengine tayari ni wazazi, kweli sio kweli? Wengine ni wazazi watarajiwa. Kwa misingi ya kuanza kuandaa maisha yetu, maana yake tunatakiwa tuanze kuandaa sasa. Kila mmoja hapa, kama sasa hivi zao kuu linalowika, zao ambalo ni lulu kwa Njombe yetu ni zao gani? Ni zao gani? Haya, sasa niulize ambaye amepanda parachichi hata miche mitano anyoshe kidole juu.
Unaona eh? Haya, shusheni. Tuwapigie makofi. Wewe sasa ni kijana, tafuta eneo, panda miti ya kwako ya mbao au ya namna nyingine yote, lakini panda matunda, kwa maana ninavyosema zao la parachichi ndo lulu, tunasema dhahabu ya kijana. Sasa usisikie au kuambiwa tu ni dhahabu ya kijana, ni lulu kwa Njombe yetu. Sasa na wewe mwenyewe nenda kapande. Sasa nitakuwa lazima mweke malengo. Mwaka 2026 tunasema ni mwaka ambao natakiwa tuanze kwa kuweka malengo. Unaweka malengo gani? Ni yale ambapo wewe unaweza kufikia. Usiogope, tafuta shamba. Wewe anza mwaka wa kwanza, panda miche mitano, miche miwili kila mwaka, endelea kupanda miche hata mitatu, minne, mitano kadri unavyoweza. Lakini mwisho wa siku utakapokuwa na umri mkubwa, basi maana yake utakuwa tayari unaweza kujisaidia kiuchumi. Niwapongeze pia katika malengo yenu hapa. Mnasema lengo mnataka mwaka 2026 muweze kurekodi. Hiyo ndio lengo zuri, lakini niwasihi na kuwaasa mtakapofikia hatua hiyo ya kurekodi, na nyie msiwe sawa kama, nawakumbusha tu, na nyie msiwe sawa kama wale. Kwa hiyo hilo lengo ni zuri, nadhani mna ushirikiano tayari ambao mmeshauweka na kwaya rafiki yenu St. Mathias. Mtajifunza mambo mengi kwa kadri jinsi mtakavyokuwa, ili kuhakikisha kwamba mtimize lengo hilo lenu la kurekodi. Sasa mimi nilikuwa naona hapa toka mlipofika St. Mathias wamekaa huku, Mtakatifu Kizito amekaa huku, na baba paroko alisema kule ndani, yaani wewe Mkatoliki ukishafika mahali popote wewe sio mgeni. Lakini ugeni wewe unajulikana na wenyeji wewe unajulikana mkishatengana. Mkishatengana tayari hapo unaonekana wageni ni hawa na wenyeji ni hawa. Sasa kwa maana hiyo mimi naomba wote msimame.